Wetu Amicus Butunga anatuarifu kuwa msajili wa malalamiko ya migogoro ya bima nchini Margaret Mgumi amewataka wananchi wenye malalamiko dhidi ya makampuni ya bima nchini yakiwemo ya ucheleweshaji pamoja na mapunjo ya fidia kuyawasilisha ofisini kwake ili kuyapatia ufumbuzi wa haraka. Akizungumza na wadau wa bima katika mikoa ya kanda ya Ziwa jijini Mwanza, Mgumi amesema hatua hiyo itawawezesha waathirika wa majanga mbalimbali nchini kupata haki ya kulipwa fidia katika muda mwafaka. Tupate taarifa zaidi.
Maafisa wa usuluhishi wa migogoro ya bima nchini wakiwa wamekutana na mikoa ya kanda ya Ziwa ya kuzingatia usuluhishi kupunguza. Wadau hao wamekutana wakati huu ambapo baadhi ya wananchi wanapopatwa na majanga mbalimbali ikiwemo ya ajali wamekuwa wakilalamikia ucheleweshaji wa malipo ya bima na
Mwananchi anaweza kuwasilisha malalamiko yake kwa njia ya barua
Safi safi.
elekezwe kwa msuluhishi. Pia anatakiwa cha malalamiko lake na kiwango cha au madiwa bila kuwa na vile vile tutamtaka aambatanishe nyaraka za mawasiliano kati yake na kampuni husika ya bima na pia nyaraka za bima yenyewe husika, nyaraka tukio la ajali kuhusiana.
Msuluhishi wa migogoro ya bima nchini, Jaji mstaafu Vincent Limo, analia na mchango mdogo wa sekta ya bima kwenye pato la taifa.
Kuanzishwa kwa ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima ni kuwezesha sasa watu kujua dunia inatoka wapi, inaenda wapi, na kama soko likifanya kazi ile inayotakiwa kufanyika litachangia katika kukua kwa pato la taifa. Kwa sasa hivi tuna makampuni ya bima 30 nchi nzima, lakini mchango wake kwenye pato la taifa haujafika 0.7, asilimia 0.7 bado. Lakini ukiangalia fedha zinazokusanywa na zinazoingia kwenye mifuko ya watu ni fedha nyingi sana, hazipatikani, hazitumiki vizuri katika kulikuza soko.
Baadhi ya wawakilishi wa makampuni ya bima kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wamepongeza kuanzishwa kwa ofisi ya usuluhishi wa migogoro.
Na umefika wakati muafaka, kwa sababu wateja wakati mwingine walikuwa wanakimbilia TIRA katika mamlaka ya bima, ambapo mamlaka ya bima inaelemewa, mimi nahisi kazi zake, isimamie soko la bima, hiyo mawakala, makampuni ya bima na malalamiko ya wateja.
Mara nyingi inachukua muda mwingi sana hawa wateja wakiamua kwenda mahakamani kwa sababu utendaji na process za mahakama ni ndefu kidogo, lakini usuluhishi inamaanisha inawaleta watu wote pande zote mbili mezani, wanasuluhisha, wanaongea na wanakubaliana.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.